Viongozi wanatafuta striker sasa mapema, hata dirisha halijafungwa mapema, mbona bado mapema jamani?
Wachezaji hawajadeliver. Bado ishara nyota njema onekana asubuhi, ishara ile. Kwa lazima tuwalau watu waangalie replacement mapema kabla jumba bovu halijawaangukia. Basi bwana, kwa friji bovu
Friji ndio.
bana Simba zipata za uvunguni. Za uvunguni. Simba wameanza kufikia makubaliano na timu ya inaitwa AC Real Bamako, jua kutokea Mali hiyo.
Bamako Mali hiyo.
Mnyama ameingia zake Bamako sasa hivi kwenda kumvuta mwamba anaitwa Diakite. Ukishasikia majina Diakite, watu tayari eh? Na story inasema kwamba Simba sasa wameshaweka mambo sawa kwa ajili ya kumkamilisha usajili wa Diakite kuweza kuingia ndani ya mwezi Julai. Mwezi Julai. Na tayari story ambayo inasema kwamba jamaa ameshapewa contract ya awali.
Yaani maana AS anatoka AS
Cyril Bamako, utatupa namba zake hapo.
Nilikuwa naangalia ni sawa Nilikuwa
Wakati unaangalia namba zake
Bamako kwenye ligi yao ya pale Mali wako nafasi ya tatu.
ya
Wana alama 39, tofauti alama 4 mtu ameshika nafasi ya pili.
kabisa kabisa
Sawa sawa, Kwa mna gap kubwa sana kati ya mtu ambaye ni kinara na yeye ambaye yuko nafasi hiyo.
kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tayari bwana, unaambiwa Simba ameshapeleka pre-contract.
Ni kiungo.
Ya, ni kiungo anaitwa Diakite.
Anaitwa
Na huyu Diakite kutokea Real Bamako, wanasema kwamba mkataba wake pia ulikuwa
umri wa miaka 19.
kwa sababu mkataba wake ni 2024-25, na maana uko mwishoni
Na alichezea timu ya Mali michezo miwili mpaka sasa.
kwenda kukamilisha huu mkataba wake.
Alianza mchezo wa kwanza ilikuwa ni Januari 16 mwaka 2023. Ana umri wa miaka 19. Sasa jezi namba 7 ni mshambuliaji, lakini pia kiungo mshambuliaji.
Ni kiungo namba 8.
Anaweza kutokea pembeni, sawa? Anaweza pia kutokea katikati.
Na ni mpishi.
Na ni mpishi mzuri kweli kweli.
Mpishi kweli kweli.
Tunaona pia.
Anakichafua.
Na hata msimu uliopita kwenye Confederation pia, ukiangalia kwenye Confederation hapa msimu uliopita alicheza michezo 6, akacheza michezo 5, kufunga bao lolote. Sawa? Ni mchezaji mzuri kwa age yake ya 19, maana ni promising player. Mechi yake ya mwisho alifunga bao pia naona.
Ya.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna hapa wanaangalia sasa nani wa mrelease.
Na msimu uliopita alicheza mechi zote ya Bamako kwenye Confederation. Dhidi ya Monastir, dhidi ya TP Mazembe, dhidi ya Young Africans ambao Yanga pia alishinda, dhidi ya TP Mazembe, yes. Walikuwa kundi moja, kundi D. Bwana mdogo pia alikichafua kwenye michezo yote hiyo.
Yes.
Yes, kwa hiyo kijana ambaye na pia alikuwa kwenye timu ya taifa ya Mali under 23, ingawa kucheza mechi yote naona hapa. Na kile mechi yake ya mwisho amecheza dhidi ya Bamako, wacheza na US Kita, alifunga pia bao moja la Bamako ambao alishinda goli 2-1.
Ndio.
Bwana mdogo.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo ili aweze kuingia kuna mchezaji mmoja inabidi atoke.
Nani anatoka?
Mmoja inabidi atoke.
Nani anatoka?
Wadau ndo watasema sababu yeye anaenda kucheza eneo la kiungo.
Wadau vipi wakati mtoto friji wewe David?
Anaenda kucheza eneo la kiungo.
Kiungo.
Anaweza kucheza winga kulia kushoto, lakini akacheza pia namba 8. Mtamu sana kusambaza upendo.
Yaani ni kama Pacome uwezo wa kucheza nafasi nyingi za kuona uwanjani.
Kama Pacome ni versatile player.
Versatile players.
Sasa kwa sababu anaenda kucheza eneo hilo, ni wazi kuna baadhi ya wachezaji lazima mmoja anaachia pale ngazi. Wa kwanza anayeongelewa sana ni Babu Saido.
Mzee kila dirisha mnampiga makini anabaki.
Babu Saido.
Anaibuka jioni kabisa.
Babu Saido ni anaweza panga linaweza likamla. Lakini pia kuna mwamba anatajwa. Wanasema Babaka Sari ni mzito mzito. Watu wanaanza kuwaza hicho kitu.
Mbona mapema jamani, mtoto hajatulia.
Lakini wengine wanasema Jobe sio level za Simba. Mwingine anasema Freddy Koblan amepoza sana. Sasa watakata wangapi? Maki kuna watu wanasema Luis pia Miquissone mpira umemkataa, amekataa kurudi mwanzo. Kwa hiyo Simba kuna panga lipo tu la kusafisha.
Unajua viongozi wa Simba wanaogopa kumwacha Miki, sababu anaweza kaenda upande wa pili akawasha moto huko, watu wakatafutana tena kwenye uchaguzi.
Safisho lipo.
Nafikiri tabu tu kumwacha Tabu, akitoka hapo anaenda wapi? Kuongoza mpira kwenye hii nchi kazi sana.
Ya, kwa sababu kuna taarifa zilikuwa zinasema Diakite pia alikuwa anasubiria ofa moja kutokea pande za Ulaya. Sasa wale jamaa wa Ulaya kwa sababu anachelewa, mnyama akai overtake juu kwa juu. Naona? Kwa kila kitu kilikuwa sawa sawa. Na kesho nafikiri tutaweza kuweka vitu hadharani kwa sababu leo tunasubiria nipenyezewe tena kwamba tayari mnyama amesha clear kila kitu.
Unasubiri side B. Sawa sawa. Ah, basi shughuli yangu imeisha, nini tena huko tena?
Umeshatembea eh?
Nimeshamaliza.
Basi tuondoke. Bana sawa, tuondoke kwa ajili ya kuja kufanya uchambuzi wa kina hapa ndani eh?
Shamaliza. Hamna nyingine. Hamna
Wewe bwana beba magazeti yako shika nao chini.
Bwana Simba jana kuna kitu wamekifanya. Ile Simba alifanya jana ile.
Tutakuja tuongee hapa.
Mimi naomba hiyo ya mwisho kwa leo. Tusianze naye. Maana Ima mwenyewe namvuruga.
Mr. Energy, kwa utani wa Simba na Yanga hatuwezi hata kuwa wazalendo, maana Jiradi kaanza kutangaza vita ya hapo, uzalendo utakuwepo sasa itakapokuwa why not mimi. Namwambia Jiradi sina vita naye, nachotaka ni uzalendo, maana amenunua jezi ya mnyama, maana uzalendo ni muhimu sana. Huyu ni Mary wa Kigogo na utani wao hawa. Saleboko nimekuona pale za Tabata Tutia anasema viongozi wa Simba wamefanya kitu muhimu sana kuweka kambi Zanzibar. Big up sana kwao. Lakini mwingine anasema Devi usitutishe nayo majina ya jambo ajabu. Mamelodi hawatoki hapa Yanga, kuna Joseph Gede Gnadu hawajui anaitwa Jose kutokea Kiwalani anasema hivyo. Lakini mwingine anasema mpira wa miguu ni mchezo wa hisia sana, hebu tuwe wa kweli. Semeni ukweli bana, kumzuia mtu kushabikia timu anayoipenda, wakumbusheni hao pia. Utopolo hatujasahau walivyokuwa wanawapokea timu za nje, tena viongozi wao wa juu kabisa bana. Brighton Mayowa kutokea Mwanza anasema tuacheni tuvae jezi tunazozitaka. Inaweza kaka nafasi ile ya Pacome anayetakiwa kucheza ndo alikuwa na injury hiyo, Zouzoua yupo kamili gado, ilikuwa ni mind game tu. Haya, lakini mwingine anasema tu Bendazone kutokea pale Mwanza Butimba. Ila nyie hapo studio chukeni bawa yenu. Mwenzenu mnamwita mbavu kunesa mbavu kudunda, Yanga mtawaua na pressure. Hawa miamba waliopona ni hatari sana. Huyo Walter anakandamiza kwamba usichambue hapo mzee wa Ulumbi, uendelea kumwagika, mwambie Walter akae kwa kutulia. Haya, mwingine anasema ni Chila Boy pale fulani za Oyster Bay, anasema nakubali sana na nimeenjoy. Kadevi, huyo Walter atakuwa Yanga nini? Maana hao wachezaji unavyowataja yeye anatetemeka mpaka anataka kuzimia Mike Robert Urokea bwana Jamala. Hapana, hapana. Mimi namtetea. Anasema tunashukuru pia serikali. Haya. Ujumbe umekimbia, tunashukuru serikali jamani. Okay, sawa. Sawa, tunashukuru serikali kwa kutujengea uwanja mkubwa Arusha. Sasa Arusha nenda kuchangamka. Walter, mpigie mheshimiwa simu, mheshimiwa waziri simu, mwambie Devi anawataja wachezaji wa Mamelodi Sundowns kwa sauti ya kali, sauti ya juu kabisa. Mwambie waziri amchukulie hatua. Aubrey Modiba, mtu hatari. Labda Sikrokea Manzese, habari ya Al Ahly kushiriki ligi kuu ya Al Hilal kushiriki ligi kuu ya Tanzania msimu ujao. Ina ukweli, tunakuja nayo hapa muda sio mrefu. Anasema ulinzi upo bwana. Jimwage mzee wa Ulumbi, Walter Skutishe huyo anaitwa Mama T, anaandika ujumbe wake namna hiyo. Na mwingine anasema Mary wa Kimara anasema mpira wetu siasa ni nyingi, kwa kuwa Yanga anashiriki ndio anakataza kupokea wageni. Sisi mashabiki wa Mamelodi tupo nyuma yao. Anasema ningenunua jezi yao, sema nina allergy na rangi ya njano, ila kwa support nitawasapoti, wajue malipo ni hapa hapa duniani. Ala, mwingine anasema hata waweke kambi wapi? Hata waweke kambi Bagamoyo, kufungwa kupo pale pale. Anaitwa basi Kilido, andika ujumbe wa namna hiyo. David Jacobo kutoka Buguruni Malapa anasema Wajina unanichekesha sana Wajina. Anasema jezi za Mamelodi mbona inafanana na Yanga? Kwani kuna ubaya gani? Anasema mimi nitaweka jezi za Mamelodi mfukoni, nitavalia jukwaani. Ya bwana. Nyie wana nyie, mimi sitaki kabisa. Narudi hapa hivi.